Polisi jijini Nairobi wanachunguza kutoweka kwa mwanafunzi wa miaka 12 katika hali tatanishi kutoka mtaani South B, kaunti ya Nairobi hii. Akolde Dut Paul alitumwa dukani kununua bidhaa tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu, lakini hakurejea nyumbani. Wahudumu wa duka alikonunua bidhaa hizo wanasema walimwagiza kurejea nyumbani kumleta mzazi baada ya kupatikana na peremende ya wizi. Hassan Mugambi anaangazia kisa hicho.
Eneo la South B jijini Nairobi, familia hii haina raha. Mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 12 hajulikani aliko. Msongo wa mawazo ukiwazonga kila siku zinavyozidi kukatika bila ya wao kujua aliko Akolde Dut Paul ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya kwanza. Lakini je, alipotea vipi?
She will go to this nearby Naivas to buy her milk there. So I added. I told her to bring milk for 400 towards a small tin. But since she decided, she said that she's going to Naivas to buy from there, I added her 1,000, said that she could bring the medium size instead of going there for a small tin.
Likiwa ni jambo la kawaida kumtuma dukani na akarejea salama, shangazi yake Akolde Panda Paul hakuwa na wasiwasi wowote, lakini saa zilivyokwenda hofu ikamjaa.
Because it was like after work, supermarkets are always full. I thought there was a queue. I gave her some time. It reaches up to 6:20. She did not come back. I rushed to the supermarket to check. She wasn't there.
Asilolijua ni kuwa alipokwenda kwenye duka hilo lililoko takriban mita 400 kutoka nyumbani kwao, kuna yale yaliyomfika akiwa huko. Kanda hii ya CCTV kutoka duka hilo inaonyesha Akolde akiwa dukani humo katika hali ya kupekua pekua mwendo wa saa 11 kamili. Dakika 30 baadaye angali dukani humo akizunguka sana eneo lililokuwa na chokoleti. Hapo baadaye anaonekana akifika katika eneo hili lililo na maziwa ya unga kama alivyotumwa. Anapowasili kulipa, meneja anaonekana kumfuata na kumrejesha alikokuwa akizingira. Imebainika kuwa alichukua pipi visivyo. Wanazuia alichokuwa amenunua na kumweleza arudi nyumbani akalete mzazi wake. Mwisho kwa Akolde kuonekana ilikuwa katika eneo hili la madukani akiondoka kwenda kumleta mzazi wake, lakini siku 11 baadaye angali kujulikana aliko. Wazazi wana wasiwasi.
Went back to the police station. She wasn't there. We have been following up with the police every day. We could go to the police station with her, but nothing.
Safari za vituo vya polisi zikaendelea kwa Kipanda pamoja na mjombake Akolde Luelbai Malok aliyesafiri kutoka Sudan Kusini baada ya kupata taarifa za kutoweka kwa mtoto wao.
I went to DCI headquarters. I reported the case separately and they advised me to go to the Child Protection Unit in Sose.
Wakitoa wito kwa balozi wa Sudan Kusini kuwasaidia kumsaka mtoto huyo.
But you know, all the diplomatic channels take time. They might be slow, the pressure might be a bit limited.
Yeah, against all odds, our hopes are high that we'll find Akolde safe and sound. That is all that we are hoping for now.
Na iwapo anasikiza ombi lao ni arudi nyumbani pasi na kudhani kuwa aliyoyafanya atapelekea wazazi wake kumwadhibu. Kurejea kwa Akolde akiwa salama usalmini ndio lengo kuu la familia hii kwa sasa. Hassan Mugambi.